Info Channel. Subscribe now.
Kwanza jina langu naitwa Nabii Bashando, ni rais wa mitume na manabii Tanzania. Mimi nimepata mwaliko kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Sindano, mtu ambaye ninamheshimu sana. Na wakati nakuja sikuwa na picha kubwa hivi, nilijua ni kitu kidogo, ila nimefurahi kwa kweli. Imekuwa ni jambo zuri sana la kugusa jamii. Unajua mtumishi wa Mungu kazi yake sio kuombea tu na kutoa mapepo. Pamoja na hayo lakini lazima uwe na kazi ya ziada ya kurudisha kwa jamii, kulisha jamii kama alivyolisha, kwa sababu hata Bwana wetu Yesu Kristo amewahi kuwalisha watu 5,000 mikate na samaki, wakala mpaka vingine wakabeba na kurudi navyo nyumbani. Kwa hiyo mimi naliongelea swala hili kama jambo zuri na la msingi sana, ambapo watumishi wa Mungu wengi wanapaswa kuliiga.
Ambapo watumishi wa Mungu wengi wanapaswa kuliiga. Lakini kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa kuhusiana na ushirikiano kati ya serikali na upande wa dini huko. Kwa upande wako, maoni yako ni yapi kuhusiana na ushiriki wa serikali kwa upande wa dini?
Serikali ni nzuri na serikali ni mfumo tuseme, lakini uzuri wa ule mfumo unaoitwa serikali unanogeshwa na mtu anayesimamia hiyo mfumo. Kwa mfano watendaji, watawala, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wale ndio wanaweza wakasababisha uhusiano ukawa mzuri zaidi. Ni jinsi gani wanashirikiana na viongozi wa dini. Kwa mfano nimekuja hapa nimekuta yuko mtendaji wa mwenyekiti wa serikali za mitaa yule mama, na anaonyesha unyenyekevu. Kulikuwa kuna katibu wa CCM mkoa wa Mara na wajumbe wengi wanaonyesha. Kwa vitu kama hivyo vinatakiwa sana, kwa sababu serikali ndio inaosajili haya hizi dini zote, taasisi wanasema ni jumuiya, hizi zote zinasajiliwa huko serikalini. Kwa na kiongozi wa dini ukiona yuko tayari kualika serikali kwenye jambo lake, jua huyo kwanza hana kona kona, ni mtu ambaye anaitakia mema serikali yake, anaiombea serikali yake. Lakini kitu kimoja ambacho hichi ningependa nikiongee kwa wazi ni kwamba huu urafiki kati ya serikali ama huu ushirikiano tuseme kati ya serikali na dini na viongozi wa dini unatakiwa kuwa na mipaka, kwa sababu kila mmoja ana wakfu wake. Kiongozi wa serikali amewekwa pale na Mungu kwa ajili ya kusimamia mambo ya serikali, na kiongozi wa dini naye amewekwa hapo na Mungu kwa ajili ya kusimamia mambo ya kiroho ya serikali ya ufalme wa Mungu. Sasa inapofika hatua urafiki ukazidi sana kati ya viongozi wa dini na viongozi wa serikali, mpaka ikafika viongozi wa dini wakapoteza ujasiri wa kuwaelekeza, kuwaonya na kuwakemea viongozi wa dini na ni viongozi wa serikali, hii inakuwa si nzuri tena, yani uhusiano wao unakuwa sio mzuri. Kwa mfano hapa juzi nimeona mtumishi mmoja wa Mungu mkubwa amealikwa kwenye uzinduzi wa album ya Konde Boy. Huyu nani huyu? Harmonize.
Harmonize.
Sasa nilimuuliza kwa nini umeenda, akasema tulipewa mwaliko na ofisi ya rais. Sasa ushirikiano uwepo, lakini isifike hatua yale ule urafiki ukawatoa kwenye leli, yani ukawaondoa kwenye wakfu wenu. Watumishi wa Mungu waendelee na wajibu wao ile wa kuombea taifa na kuwalea viongozi wa serikali ambao ni watoto wao wa kiroho. Kwa mfano hata akija hapa Mheshimiwa Rais, akaja waziri mkuu, makamu wa rais, wale bado ni watoto wa kiroho. Wakifika kwa viongozi wa dini watapiga magoti, wataombewa, watapewa maelekezo, wataondoka. Kwa hawa jamaa viongozi wa dini, mitume na manabii ni watu wa muhimu sana. Ni watu ambao wanatakiwa kuheshimiwa sana, maaskofu, mashehe, ni watu ambao serikali inapaswa kuwa makini sana, hasa watendaji. Vinginevyo unaweza ukavuka mpaka ukajikuta umejiingiza tena kwenye laana, kwa yale mahusiano yakakuletea shida nyingine. Kwa upande huo, mimi kwa mawazo yangu binafsi nadhani ushirikiano uwepo, lakini ule ushirikiano usimpofushe, yani uwe na mipaka, usimpofushe kiongozi wa serikali ukamuona Bashando labda Ana mikono kama yangu, miguu kama yangu, nini, ukaanza kumchukulia kama mshikaji fulani. Hiyo inaweza yakuletea shida. Hata ukiangalia kwenye maandiko kuna mtu anaitwa Uzia, Mfalme Uzia. Huyu jamaa alikuwa anatenda haki, anapendwa, akawa na nguvu, lakini ilifika hatua akaanza kutoa, akataka yeye achukue jukumu la makuhani la kutoa sadaka. Mungu alimpiga ukoma usoni. Jamaa alikufa akiwa na ukoma kwa mfalme wa Israeli huko. Sasa viongozi wa dini wajifunze, viongozi wa serikali wajifunze sana, yani wawe na tahadhari sana na wa viongozi wa dini. Nakumbuka samahani nakuchukulia muda.
Haina shida, ni moja ya content.
Nakumbuka mwaka 2022 nilialikwa kwenye sherehe za kuteketeza silaha pale viwanja vya Shabaha. Tulikuwa na DCI, mkuu wa kitengo cha silaha, kanda maalum walikuwepo pale, na mgeni rasmi alikuwa ni naibu waziri wa mambo ya ndani, alikuwa kipindi hicho Mheshimiwa Jumanne Sagini. Sasa tulikutana mkuu wa wilaya ambaye alikuwa Ubungo pale, wilaya ya Ubungo. Sasa kuna changamoto ilitokea kwenye wilaya yake, tukawa tunaijadili. Alichokiongelea mkuu wa wilaya akasema kwamba unajua mimi bwana dini naijua vizuri. Mimi nimesoma Korani, nimesoma na Biblia. Watoto wangu wanasherehekea Idi, wanasherehekea na Christmas. Sasa nilimsikia nikasema huyu ni hopeless kabisa, kwa sababu dini huwezi ukaijua kwa kusoma. Dini unaijua kwa kuchaguliwa na Mungu na kupewa nafasi na Mungu. Unaweza ukasoma Biblia yote na Korani yote na vitabu vyote, lakini bado ukawa hauko qualified kuwa kiongozi wa dini ama mtumishi wa Mungu. So viongozi wa serikali wawe na mipaka yao, wawe na mipaka yao. Lakini jambo lingine, kuna huyu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila, na ujumbe wake kutoka kwa Mungu. Huyu bwana nimeona anaongea vitu vingine vya ajabu sana kwenye mitandao. Kwa mfano nimeangalia clip yake juzi, anasema watu mnaongoza bila kwenda shule, mnaongoza, mnakuwa wachungaji bila kwenda shule, mnasema Yesu amekataa za bia wakati bia imekuja baadaye wakati Yesu ameondoka. At the same time mtu huyo huyo unakuja kukuta baadaye rais amemtuma apeleke sadaka kanisani, kwenye kanisa la nabii. Akitoka hapo unamkuta tena kwenye jukwaa anacheza singeli. Sasa watu wa aina hii ni watu ambao wanamprovoke Mungu. Ni watu ambao wanamprovoke Mungu, ndio watu ambao unaweza ukasikia wakati wote yuko kwenye wheelchair au vitu vinaenda ndivyo sivyo, kwa sababu anaweza akawa favored na kamati ama mamlaka iliyomteua, wakampendelea wakafurahia yale, lakini anayoyaongea yale hayampendezi Mungu hata kidogo. Viongozi wa dini na viongozi wa kiroho ni watu wa kuheshimiwa. Kwa mfano, ukikaa na mtumishi wa Mungu Sindano, ni binadamu wa kawaida tu, Ana kitambi chake pale, ana vimvimvi ukimuona hivi, lakini Mungu amemchagua, amempa jicho, anaona vitu ambavyo havijatokea. Huyu bwana amewahi kunitabiria mimi, huyu mtumishi wa Mungu amewahi kunitabiria mimi kupata gari, na kweli baada ya miezi mitatu nikapata gari. Sasa mtu ambaye amepewa uwezo wa kuona vitu vinavyotokea mbele hapo, hebu jaribu kwenda kwa mipaka. Kwa mimi wito wangu ni kwa viongozi wa serikali wajitahidi kujifunga rijamu, wasiwazoee sana viongozi wa dini na wasiwatumie viongozi yani wajue protocol za kidini, protocol za kiserikali na za kidini ni kama zinaendana, lakini wao hawazijui. Niliona last month waziri mkuu, sijui ni naibu waziri mkuu ama waziri mkuu, aliandaa maombi ya kuombea muungano pale. Unajua waliita maaskofu wakawakalisha tu kwenye mabenchi hapo, afu huku high table wamekaa wao. Unathubutu vipi kufanya hivyo kwa viongozi wa dini? Wengi waliona kama wameheshimiwa, lakini ile ilikuwa ni dharau moja mbaya sana. Kwa mimi wito wangu ni kwamba uhusiano ni mzuri, lakini uwe na mipaka. Yaani usije ukamzoea kiongozi wa dini kupitiliza hadi ukaanza kumchukulia kama mshikaji wako. Hawa ni watu ambao wameteuliwa na Mungu mwenyewe, na ni watu ambao wanaweza wakatamka laana na laana ikakupata, wakakubariki na baraka ikakupata.
Hicho ndo kikubwa mimi naweza nikakiwakilisha serikalini huko.
Bana, niseme asante sana kwa mengi ambayo umeshare nasi kupitia Gangana Infoz Channel.
Nashukuru sana Bwana Gangana Channel, Mungu akubariki sana, ila usiache kumfikishia ujumbe wangu Chalamila.
Ujumbe unafika.